Na ile kitu mimi nataka nimwambie rais, ile vitu namwambia rais, sisi kama vijana wa Uasin Gishu na Kenya mzima ya kwamba sisi saa hizi hatutaki tena maneno ya tutatenga, tulitenga, tutafanya, tulifanya. Sisi tunataka actions. Kama anataka kusuluhisha shida hizo asuluhishe, na kama anataka kutusafirisha ile safari alikuwa anataka kutusafirisha, atatusafirisha tu mapema, hakuna haja aendelee kututesa. Atusafirishe once and for all, tujue tumeenda, tujue tumeenda. Kwa sababu ukiangalia seriously, inakuwaje mtu anaongeza ID from 100 shillings mpaka 2000? How possible is that? How practical is that? Hiyo ni how many percent? Anaongeza kitu kama marriage certificate unaweka 50,000 sio ama 100,000. Hawa vijana, mtu mwenye anaoa saa hizi hatuna kazi, hata kwa wenyewe imekuwa ni blunder, ni noma, utapata wapi 50,000? 50,000 ni pesa yenye kama ya juu ya kwamba vijana wako na shida akuje ground. 50,000 ni pesa yenye sisi tunasikia tu kwa theory. Si ati kitu unaweza shika tangu hata akuwe president. Ukiuliza hawa vijana kama ameshika 20,000 utapata kama ni kwa vijana 100 wenye wamepata 20,000 tangu akuwe president, labda ni mmoja ama wawili. So lazima ajue ya kwamba wale vijana alitembea akizunguka akiwaambia ati wajinga waliisha Kenya, bado tuko na kama kweli na alijua wajinga waliisha Kenya, ajue basi, unless kama hataki kura tena, kwa sababu imefika mahali si maneno ya Azimio ama Kenya Kwanza, hii inakata gross. Na Wakenya washikane, tuwe kitu moja, tulie na sauti moja, otherwise hao watu wanatumaliza.